Kama mnakumbuka, nilimwandikia Askofu Gwajima, nikamwambia Askofu Gwajima, ndugu yangu, sayansi ni ngumu sana kama ambavyo Biblia ilivyo ngumu au maneno wa Mungu. Na nikafika mbali nikamwambia kwamba ni rahisi sana mtu yeyote kutaja maneno ya Biblia na kutaja mitume, akasema Yohana, akasema Danieli, akasema majina yoyote na kutaja vifungu vya kwa usahihi, kujua ukweli halisi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hivyo hivyo sayansi, uwezo wake wa kwenda Facebook, uwezo wake ya kupiga simu Ujerumani, kupiga simu Marekani, akaongea na watu wawili na kuingia YouTube, bado haumtoshi kuwa na ukweli kuhusu sayansi. Lakini kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, sisi wabunge tunapochaguliwa na wananchi kwa utaratibu wa kikatiba, tunakwenda bungeni, tunawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya vitu ni kuilinda nchi yetu. Na kwenye kulinda nchi yetu, maana yake usalama wa nchi yetu, rasilimali zake na kila kitu. Inapofika swala la tiba, hasa inapofika swala la mlipuko wa ugonjwa, lina elementi ya usalama, ya ulinzi wa nchi. Usalama kwa sababu kuna watu watakaopoteza maisha. Sasa upotoshaji unapotokea, ni lazima ifike mahali unapoamua kupotosha uwe na uhakika na unachokisema. Wewe ni mbunge, wewe ni mtu umesimama ukasema hii si sawa. Na ikumbukwe kisheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayempa waziri wa afya mamlaka inapotokea ugonjwa au mlipuko wowote, atatoa njia za kupambana na huo ugonjwa na namna gani tunaweza tukapambana nao. Ni swala la kisheria. Waziri wa afya atatoa njia, na ni sheria, taratibu zilizopitishwa na bunge. Njia, waziri wa afya atatoa njia na namna ya kupambana na ugonjwa wowote. Wewe unapokuja na namna yako inayepingana na hili swala la kisheria ambalo sheria zimempa mamlaka waziri wa afya kufanya, ukaja na njia yako mbadala, ni vizuri unapokuja nayo uwe na uthibitisho wa kisayansi. Maana yake ni nini? Tunamuonya Gwajima, maana yake anakotufikisha ni kwamba tunamuita, tutafika mahali tumuombe kama kiongozi mwenzetu. Anasema kwenye chanjo kuna nanometo ambazo mtu akipigwa chanjo hiyo kuna meto ambayo inaingizwa kwenye mwili wako. Itafika mahali tumuite Gwajima na tuwaite wanasayansi huru na wanasayansi wetu, tupime chanjo zote, alafu atuhakikishie, asipokuta kwamba kuna nanometo, kuna vitu ndani yake ambayo baada ya miaka 2 zitasababisha Watanzania wafe. Asikishindwa kuthibitisha baada ya miaka 2 kuna vitu vitakavyosababisha uzombi, na tutawaita wanasayansi wote duniani tukae pamoja na Gwajima haje na wao wakwake waliomwambia, na sisi tuje na wakwetu, alafu tunachukua hiyo chanjo tunapima wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari na kila mtu akaona majibu mbele ya wanasayansi. Akishindwa ajitafakari anatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ipi. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kabla hujawa mbunge unachaguliwa kwa kufuata mfumo wa vyama. Na sisi, mimi na Gwajima, tumepitishwa Na Chama cha Mapinduzi. Na tulivyopitishwa na Chama cha Mapinduzi, mojawapo ya kiapo cha mwana CCM ni kwamba fitina kwangu mwiko, manake fitina kwangu mwiko, uongo kwangu mwiko. Sasa tutakapochukua chanjo ya Johnson and Johnson, AstraZeneca, Pfizer, zina zingine zote, tukakuta vyote anavyovisema Gwajima havipo, tunarudi kwenye kiapo cha mwana CCM. Je, anatakiwa awepo position gani? Lakini mwana CCM, kiapo cha mwana CCM inasema sitatumia nafasi yangu kupotosha kwa maslahi yangu binafsi. Tutakapokuja kupima hizi chanjo, hizi allegation zote anazozitoa mwenzetu Gwajima, akishindwa kuthibitisha kisayansi, na tunamuonya vizuri kwamba huko nyuma alibishana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakawa anabishana, wanabishana. Hili la sasa halifanani na hilo. Hili ni science per se, ni science per se. Lakini ya pili sio tu science, ni maisha ya watu. Lakini sisi tutakapokwenda tunachukua chanjo zote pale tunazipima, ukijumlisha na vitu alivyosema Gwajima kutafuta uthibitisho, alafu vile vile tunawafuatilia watu wote ambao walitakiwa kuchanjwa, lakini yeye Gwajima aliwaambia hamtakiwi kupata chanjo, na tukafanikiwa kuwapata waliopata madhara kutokana na ushauri wa Gwajima kwa uthibitisho wa kutosha. Tukaweka uthibitisho ya mambo aliyoyasema yako kwenye chanjo na hayapo, alafu yeye haje na uthibitisho yake. Pembeni tuna Watanzania watakaokuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya upotoshaji wake. Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Kwa hiyo mimi nimekuja kama kuongea na mbunge mwenzangu, kuongea na kiongozi wangu wa kiroho, kuongea na rafiki yangu, kumwambia umefika mbali. Hata sisi wanasayansi wao ni viongozi wa kiroho, baba askofu, lakini kuna maeneo kwenye ulimwengu wa kiroho nikitaka kuingia watanishangaa. Aelewe na yeye kama kiongozi wa kiroho, kuna ulimwengu wa wanasayansi anaingia, anaendelea kutushangaza. Kuna maeneo akiingia, sisi wanasayansi tunafikiri ni mwenzetu bado hajaelewa kwa sababu tasnia hii ni ngumu. Lakini kuna maeneo akiingia tunamshangaa kwa sababu naona anakanyaga maeneo ambayo hayana maana. Kwa mfano, leo Gwajima akiunguliwa na moto pale nyumbani kwake, hataenda kutafuta kwenye Facebook kutafuta, hataenda Facebook kutafuta ni namna gani anazima moto. Anaita idara ya zimamoto mara moja. Leo Gwajima akizimia pale kanisani, hataenda Facebook, hatapiga simu Ujerumani, hatapiga simu Marekani, hataongea na marafiki wake kwenye Facebook, hataangalia YouTube. Anakimbia hospitalini Muhimbili, na sisi madaktari tulioko Muhimbili na sehemu zingine tunamtibu. Ili swala la chanjo leo sisi tunamwambia, tumeanza na hili swala la chanjo, tumeanza na COVID toka mwanzo. Hatua ya kwanza tuliwavusha Watanzania salama, tulitumia tiba asili wakati huo hakuna chochote, tulitumia tiba asili, tulitumia mazoezi, tulitumia kila mbinu zilizokuwepo na tukavuka uviko ya kwanza, tukavuka mlipuko wa pili. Leo tuko mlipuko wa tatu, chanjo ambazo tulizichelewesha makusudi ili tuweze kujiridhisha, tumejiridhisha na tumeona ni sehemu. Wakati tunaendelea kupambana kwa kula vyakula vizuri, tunaendelea kwa kupambana kwa kutumia tiba asili zetu, hatuziachi kwa sababu tiba ile inaitwa tiba asili, hii inaitwa chanjo. Wakati tunaendelea na tiba zetu asili, tunaendelea vile vile na chanjo. Chanjo sio tiba. Chanjo ni kitu kinachokuzuia usipate.
Tiba ni kitu kinachotibu tayari ugonjwa ulioko ndani. Wakati tunaendelea na tiba yetu asili, wakati tunaendelea na mazoezi na mambo mengine yote tuliyofanya kwenye uviko wa kwanza, kwenye COVID ya pili na sasa ya tatu, na sasa wameshachanjwa watu bilioni 3.9 duniani. Tumejiridhisha, tumetumia wataalamu wetu wa maabara zetu, tumeshirikiana na wanasayansi wengine, tumeona nchi zingine zilivyo, tumejiridhisha pasipokuwa na shaka kwamba chanjo hii ni salama, na mimi nayezungumza hapa nimechomwa na sasa mpaka sasa niko salama. Rais wetu amechomwa mpaka sasa tuko salama. Wakati huo tunamwambia ndugu yetu anachokifanya cha kutabirika, je, ajitafakari vizuri sana. Moja, je, siku tutakapomuita kwenye panel, wakati kuna Watanzania kwa uhakika tumewafuatilia na tunajua wamepoteza maisha kwa sababu ya upotoshaji wake, wako kwenye listi tayari. Na wakati tunamuita aje na ushahidi wa vyote alivyovisema kisayansi, je, atakuwa navyo uthibitisho? Na wakati huo tunamkumbusha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyopakwayo, tunamkumbusha kiapo cha mwana CCM alichokiapa kwamba usiseme uongo. Je, majibu atakayekuwa nayo na wale wanasayansi wake wa YouTube yatakuwa ni ya kweli, ili aondoke kwenye kifungo cha kikatiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi ambazo ndizo zilizofanya mbunge? Na ikumbukwe kwamba hatuingilii uhuru wa mtu kusema. Hata bungeni ukisimama, ambayo wabunge wana uhuru wa kusema chochote, kuna kanuni zinazotuongoza zinatuambia ukifika mahali umevuka mipaka, spika wa bunge anakuelekeza na unapewa muda ukalete uthibitisho wa ulichokisema. Leo rafiki yangu, kiongozi wangu wa dini, Baba Askofu, tukimuomba akalete uthibitisho kwamba kwenye chanjo kuna nano meto, atazipata? Tukimuomba akalete uthibitisho wa kisayansi kwamba kwenye chanjo kuna vitu vitakavyokufanya uwe zombi baada ya miaka miwili, ataweza? Akalale usiku atafakari hayo maswali yote nayosema, na wote wanaonipotosha kupitia simu na YouTube. Mwisho wa siku nikihitajika kuwa na ushahidi, nitapata ushahidi wa kisayansi. Sayansi leo vyombo tunavyovizungumzia hapa ndio sayansi, vinatoa kitu vinakuwa evidential. Je, wao wana yeye ataweza kujitetea kwa kutumia uthibitisho? Sisi tulichofika mpaka mimi leo nikaja hapa ni kwamba tumetumia nguvu nyingi kumuelimisha, tumetumia nguvu nyingi mimi mwenyewe kumuingilia inbox na kumpelekea uelewa, lakini ni ukweli kwamba hatujachoka kumuelimisha na kwamba sisi tunajua kwenye jambo lolote, hata chanjo, huwa kuna watu ambao wanawahi kuikubali, kuna watu wakati kukubali na kuna watu wa mwisho kukubali. Na tunatambua hayo makundi yote yana haki sawa. Wenye haki wanaowahi kukubali wana haki sawa, wanaokuwa wakati kukubali wana haki zao, wanaokuwa wa mwisho wana haki zao, ambao mimi nilimweka Gwajima kwenye wa mwisho kukubali, lakini kimsingi ameacha kuwa ni mtu ambaye anaogopa chanjo, anakataa, hajaelewa, ameamua kupotosha na kutumia nafasi yake kama askofu na kutumia nafasi yake kama mbunge kupotosha umma, na akisema yeye ni mzalendo, anaipenda nchi hii na anailinda. Sasa sisi tunasimamia kwenye hiyo hiyo katiba, tunamwambia hata sisi ni wazalendo, tunaipenda nchi hii, tunataka kuilinda. Sasa tunataka tukathibitishiane mbele kati ya yeye na sisi, nani ambaye analinda nchi. Tukikutwa sisi ndio tumekosea, tuadhibiwe, na akikutwa yeye ndiye aliyekuwa anapotosha nchi anaimaliza, aadhibiwe. Sasa akasimame kwenye huo mstari. Hicho ndicho tunachoweza kusema kwamba anasema yeye ni mbunge, ni Mtanzania, ana haki ya kulinda nchi, na kweli kila Mtanzania tuna haki zetu za kulinda nchi yetu, Lakini wakati unatumia silaha kuzilinda nchi, uwe na hakika na unachokisema. Tumesema hivyo, hatuingilii uhuru wa watu. Tunasema hivyo kwa sababu tulidhani anachozungumza mwenzetu ameongea zaidi ya Jumapili 5 sasa tukiwa tunamuelimisha na tukimuelewa, lakini amevuka on board, anagusa sasa kiasi kwamba ifike mahali sasa iwe inahatarisha maisha ya Watanzania. Kikubwa tunachosema, nchi zote ambazo zimechanja vifo vimeisha, haviko vifo tena vya korona. Kuna maambukizi tu ya korona, mtu anapata shida kidogo, lakini hakuna vifo tena vya korona. Sisi na sisi tunataka tufike mahali hakuna mtu anayekufa kwa korona. Gwajima anataka tuendelee kuona watu wanakufa kwa korona. Sisi tunasema hao unaotaka wewe wafe kwa korona ni watu wenye familia sawa na wewe, na hata wewe hatuko tayari ufe kwa korona, kwa sababu wewe ni Mtanzania unayetakiwa kuchangia uchumi wa nchi hii. Sasa tutalinganisha sasa ni kwamba kila jambo unalotamka tunakuomba sheria zote tulizo hapa bungeni, kiapo cha Chama cha Mapinduzi kimesisitiza ukweli. Kimesisitiza ukweli. Hakijazuia wewe kuwa na uhuru wa kusema. Hakijazuia, katiba yetu haijazuia mtu yoyote kuwa na uhuru wa kusema. Lakini hakikisha unaposema ukweli, kesho ukiulizwa uwe na hakika ya kuthibitisha ukweli wake. Sasa sisi tayari tuna mkoba wa ushahidi kwamba chanjo zilizopitishwa na Shirika la Afya Duniani, chanjo hizo ni salama. Tunamtaka Gwajima na sisi kama Wizara ya Afya tunamuomba aje na mkoba wake wenye uthibitisho wa kisayansi kwa hicho anachokisema. Akishindwa kuthibitisha, tunarudi kwenye katiba ya nchi, tunarudi kwenye kiapo chake, tunamuuliza yeye anadhanije. Sisi hatuna mamlaka ya kumfanya chochote kama wizara, lakini tunakumbusha kwamba huyu kiongozi sasa amevuka on board, anatuharibia kazi, kwa sababu sheria na sheria aliyoipitisha mwenyewe kama mbunge inamtaka waziri wa afya aje inapotokea tatizo aje na solution ya kutatua tatizo, na amekuja na hizo solution. Anayepinga awe na scientific evidence. Una scientific evidence unalipotosha taifa, na inajulikana mpotoshaji anatakiwa afanywe nini. Asanteni sana.